We guys, huyu ni Rish Kamunge na Rish Kamunge ameanikwa Nation. We amefika huku Nation Media. Inasemekana according to Rish Kamunge amekuwa akipromise watu job za uongo. Job za uongo na kumbe anakoni wa Kenya mamilioni. Oh my gosh. How TikToker Rish Kamunge pocketed millions for fake overseas jobs. Na bado utapata watu wengine wako huko wakimbembeleza ati wakimwambia ati oh, sijui tutafutie job, Rish Kamunge I need a job. Oh, na ujue yeye anapelekanga watu Malaysia, Mauritius, oh my gosh, London, Germany, Italy, where? Sasa Wakenya lazima wachanuke, wasipochanuka shauri yao. Wacheni niwasomee comments msikie vile watu wanasema. We, comment ya kwanza inasema fake jobs, fake land titles, is there any strict laws that protect Kenyans from these cons, or we only apply the principle of buyers be aware? By the way, watu wengi pia wamekoniwa na hizi majobs za nini, za mashamba. Aya, huyu mwingine anasema I once communicated with her, she told me to visit their office. I was so enthusiastic to pick up everything. However, ignorance pushed me to decline. My penny is safe. Akili ni mali, kila mtu atumie yake vizuri. We Directorate of Criminal Investigation, DCI, jailed this woman. The victims were her job. We It is funny how they mock Dr. Alfred Mutua on TikTok whenever there is an expo job drive at KICC while they sent millions to scammers. 100K yangu bado imekwama mahali, wacha nikuje Kenya, mtanipatia pesa yangu. Na hako tu huru kutembea popote na pesa ya maskini. They will say mlima inaguzwa. See, I want some people, fellows, they said ni wivu. Con women people love quickies. Sahi ako Mauritius akikula pesa ya watoto wa wenyewe. Alikuwaga na Kanyari huyu, kila saa wanapeleka watu majuu. Ala, vile watu huomoka Kenya, kumekucha. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. It is funny how they mock Dr. Alfred Mutua. If you see Kikuyu focusing on something so much, be rest assured there is money. I tagged this lady high risk the moment I saw her with Pastor Kanyari wa 310. She once said she is above law and it seems like so. Robbing the poor desperate job seekers. DCI, jail this woman for God's sake. She has stolen from desperate Kenyans for the longest time. Don't wait for people to take it by themselves. She can't be allowed to spend people's sweat while we have a law. If people can still believe that Kanyash was written can lead them into greatness, then as a country we have lost it big. No one will ever eat my money and get away. Come rain, come sunshine one day. I said one day, one day is one day. She will pay for it. Kama is doing push-ups. But Kenyans never learn, sure. Wizi is their DNA. When will Kenya learn? Kenyans learn. Wakoniwe tu. Where? So was real. Abduct her. One day Kama will follow her. I blame the people who gave her money for those jobs. People have been warned several to stop dealing with her, but they still trust her. Kenyans pia wanachosha. Kenya has zero consumers protection structures. Anybody can come up with anything and sell it out, and nobody will ask question until hundreds of Kenyans are scammed. About fake jobs overseas. Just like Kanyari, a boyfriend.
She took advantage of online jobs to unsuspecting Kenyans. I would say apelekwe Vietnam anyongwe, but most Kenyans feel she is an MP material. Pastor Ng'ang'a, Prophet Awuor and President would refer you to Ecclesiastes, where it's written that the Lord loves brown fat female thieves. Where? I knew she is coming someone when she said she has jobs and offices in Mauritius. Huyu ni mwenye alikufia Kanyari. Mara ngapi Wakenya wameambiwa huyu ni mwizi? Huyu siku moja mtaamka na news that amepatikana City Mortuary. Huyu anakuanga 24 every year. Kanakuanga kaongo. Na vile anakaanga muturuth. Si maajabu 90% wanatokea eneo fulani, wanajifanya wajanja lakini huku nje wanalimwa proper na wenzao. Huyu siku moja mtaamka na news that amepatikana City Mortuary, siku yake inakaribia, hakuna marefu hayana mwisho, ipo siku utalipia hiyo machozi ya watoto wamelia juu yako. Aki mnauliza nini huyu children? Na Kanyari anasema aje kuhusu huyu? Huyu si alifundishwa na Kanyari uongo. Kawaida yake. Shida ukidismiss hawa wakora on the spot, wafuasi wao wanakukanyaga shingo kama trailer. Aliniosha 190K but ipo siku. Aende Vietnam. Magaidi kama is coming. Wana venye nilimfollow nipate Saitan. She has to compensate the money. Anaweza toshea breaking news. Overseas jobs are there but would never trust a Kenyan with hooking someone to help. My question is, why is anyone not pressing charges? Like, why is she free? Allah, these rumors are now confirmed. Eh? Any money you get in wrong ways doesn't end well, even if you eat, drink and wine. She's cursed. Ukichanua, ukiambia watu ukweli juu ya hawa online scammers, watakuambia that you don't wish them well. Wacha waibiwe kabisa. Hakama is on the way. Carry on, exploit the hopelessly hopeful trusting masses. She's in many scandals. Siku akipata mkora mwenzake amkate kichwa na atupwe kwa Sagana River, utasikia wajinga hapa ati don't judge. Na saa hii mnaona vile anatesa maskini. Hawa ndio wako huku TikTok wakijiita ati watetezi wa haki za Wakenya, mara ati fighting corruption. Hii dunia hakuna cha bure, soon she will pay. This woman is a con. I wonder how she operates in a country where there is law. Let her enjoy for now, but like thin cloud atakuja kupatikana na chupa ya bia inaelekea kwenye hii akili ndio nataka, no roofing, no room for poverty. Mimi, I just carry shoka cause the law doesn't apply to these cons. Why do people rob others of their hard-earned money? Kwani utajiri ni lazima? How do you people get conned bwana? Tuko wengi tulioshwa na tumeng'ara. Wacha wajinga wakuliwe pesa. Ni kama wanajuana na serikali sababu mbona ako free hadi now? She was charging 200K for Mauritius jobs that were never there. A country in East Africa broker than Kenya. God of Nazareth. Hey? Karma will be on later.